Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Hivi mambo ni moto, mambo ni fire, huku na huku, huku na huku, huku na huku. Hivi karibuni, wakati nipo kwenye michakato michakato, kipande cha Coco Beach, mara pap kufika Coco pale, nikaambiwa oya, kuna mtoto wa star mkubwa wa Bongo Flava atakuhudumia hapo. Eh? Star gani huyo? Hivi wewe ndo Wille mtoto wa Dudu Baya kweli kweli?
Ni kweli.
Ni kweli?
Yeah.
Wa damu au wa kunyapia nyapia?
Wa damu.
Kivipi yani?
Baba yani babangu mzazi kabisa. So mimi ndo Wille mwenyewe.
Wewe ndo Wille? Ehe.
Yeah.
Anakutajaga sana.
Ananitajaga kwenye media na nyimbo kadhaa kanitaja.
Anasema siku hizi umekuwa mtukutu sana.
Hapana, sio kweli.
Kwa nini?
Labda kiganya tu sasa zinamchanganya.
Eh?
Labda kiganya tu zinamchanganya.
Kwa nini?
Kwa sababu anaongea vitu ambavyo havipo.
Eh.
Kwa sababu hakai na mimi, nimekuwa mtukutu kivipi?
Na kwa nini hamkai pamoja?
Alishanifukuzaga kwake miaka 17.
Kwani wewe una umri gani? Amekufukuza kwake lini? Jana?
Kipindi naingia form 1 ya mwaka juzi.
Kwa nini? Ulileta utundu?
Hapana, sikuleta utundu kwa sababu nilivyoingia form 1 mama alininunulia viatu ambavyo vina kamba. Kwa hiyo shule alitaka viatu ambavyo vina kamba. Kwa hiyo mama akaniambia nenda kwa baba yako. Kwa hiyo nikaenda kule nikakaa wiki moja, baadaye akanifukuza kwa kisingizio kwamba nitamuua labda ulisi mali, wakati nilikuwa sifikiri mambo haya.
Ah, kuna ulikutakuta mahati kule nini mali mali kwa,
Hakuwa na mali yoyote kule.
lakini akakutuhumu kwamba wewe ni tamaa bin tamaa.
Akanitumu hivyo, lakini wakati mimi sikufikiria mambo haya. Na akanitumu mambo mengi tu kwamba akinitumia gari anakula na maza, wakati mimi ndo nilikuwa nakula peke yangu na namdanganya mambo kama hayo.
Wazifa ukitumwa hataki ule na mama.
Yeah. Kwa hiyo yeye alivyokuwa kwa sababu nilikuwa namueleza kwamba huku matunzo sina. Kwa hiyo akawa ananitumia hela. Na mimi hela nilikuwa nachukua na hifadhi, lakini kwa sababu baba yeye alikuwa anataka ajue kabisa, alikuwa anamjua mamangu ni mtu wa kunywa sana bia nini. Kwa hiyo akampigia yule wa M-Pesa tunapotoa hela. Akamuuliza ukaja na nani? Bahati mbaya kuna mdada nilikuwa nimeongozana naye. Kwa hiyo yule alimwambia tu hapo kuna kaja na mdada. Kwa hiyo moja kwa moja akafikiria yule ni mama, wakati sio.
Wewe ulikuwa unaishi na nani?
Kule Bunju nilikuwa naishi na bibi yangu na baadhi ya ndugu.
Bibi mzaa baba.
Mzaa mama, bibi mzaa baba yuko Mwanza.
Sasa ndo mtafaruku kawa hapo. Kwa kumbe basi kuna mtafaruku kati ya umamani na ubabani, si ndio?
Huo mtafaruku upo kwa sababu baada ya kukaa kwake miaka 13 kwa baba, bibi mzaa mama akampigia simu, bwana niletee mjukuu wangu nimuone, naweza nikafuata simjui mjukuu wangu.
Kwa baba.
Kwa hiyo bibi akamwambia, kwa sababu bibi kiukweli alikuwa anajiweza kidogo, akamwambia bwana usinigee huduma yoyote, yani huyu mtoto nitamlea mwenyewe. Lakini baadaye si unajua wanawake wanabadilika. Baba akapuuzia akanileta kule, lakini mama kanatangaza akanitelekeza mtoto wakati sio kweli.
Aha.
Kwa hiyo mpaka nilivyoingia, kwa sababu nilivyokuwa kule nilikuwa naingia la 5, nikasoma mpaka la 7. Shughuli sasa kwenye sekondari yani. Yani sekondari ndio shida zilipoanza. Kwa sababu gani? Katika mwezi wa 6 mama akaniacha, akanitelekeza pale kwa sababu alitaka niende Bagamoyo nikasome ili nisiwe karibu na baba. Mimi nikamwambia yule ni baba yangu tu, kwa hiyo lazima niwe karibu naye.
Aha.
Lakini hapo alikuwa kashanifukuza, lakini mimi hilo sikujali. Unaona? Kwa hiyo alishanifukuza.
Hapo baba kisha kufukuza. Ila wewe ukiongea na mama unaongea vizuri kuhusu baba.
Mimi naongea na yeye, kwa hiyo yangu ya kwa rohoni tu. Kwa hiyo sasa mama anajua kama nilifukuza, kwa kile alikuwa anatumia kisingizio, babako kakufukuza, unang'ang'ania nini, njoo huku kwangu.
Au mama ulimwambia kama ulifukuzwa?
Unaona? Sasa mwezi wa 6 form 1 ambao mwaka juzi mama alivyoniacha, nikampigia baba simu nikamwambia baba mimi naishi maisha haya ili nipate sabuni kula. Bibi alinigea chumba tu na godoro moja. Lakini sasa kula kila kitu nijitegemea. Kwa nilikuwa nauza maji, nilikuwa nachota maji yani madumu 100 100, nachukua kwa mtu ananigia 200 100 kuchotea kule 100 ndo ya kwangu.
Mtoto wa star.
Mtoto wa star. Lakini unajua mimi sikuwaza kwa sababu hata mifagio nishaikuuza kipindi niko Mwanza.
Mafagio.
Mafagio nilikuwa nauza.
Hustling lazima
Sasa ni lazima. Kwa hiyo nilivyo pale nikaenda nikampigia, nikaja nikapata namba zake nikampigia za baba nilivyo ya mamba wenyewe wanamuita.
za baba. Dudu Baya.
Sasa nilivyompigia nikamueleza akanitumia 15,000. Kila wiki akanitumia hela wiki. Akanitumia kama la 4, baadaye akaniambia bwana mimi sikutumia hela sasa hivi, bwana hizo hela unakula na mama yako. Mpaka wapangaji wakawa wanachukua namba zake na kumwambia bwana mwana uko anahangaika. Yeye akapaka na watukana. Achane na mimi, nyie ndo wachawi wenyewe. Baada hivyo sasa ndo maana nikakaa nikafikiria ni hapo nimeshaacha shule, nilikuwa bado nauza miogo na mpaka sasa hivi nauza miogo. Beach Coco kule. Kule nakouza miogo ndo nikawa nakaa kwa bosi wangu Raima yule. Kwa sababu nilivyohamia pale, nilivyoacha shule na kule bibi mamangu mzazi mwenyewe Akawa anapigania kwamba niondoke pale kile chumba kipangishwe. Kwa ndo nikalala, nikawa nalala kwenye maframe. Frame hiyo ya bosi wangu yule ambaye alikuwa ana ofisi yake kule, tuko kwa wengi wengi. Kwa hiyo nikawa nalala pale, bosi naye bahati mbaya akaacha. Nikawa nalala, yani kama wiki moja nilikuwa nalala toilet.
Chooni?
Chooni ya. Yaani kuna kibaraza chooni nilikuwa nalala. Kuna blaza pembeni naye alikuwa anasimamia mabasi, ndo nikawa nalala kwenye magari. Na mpaka sasa hivi yani nalala mara moja naacha, lakini si unajua
Lakini hapa Coco Beach ndo sehemu yako ya wazifa kuuzia miogo.
ndo hapo napata risk, yani hela ya kurekodi ngoma hapo ndo napata. Lakini wengi wananiambia wewe mtu babako msanii na kwa babako, lakini mimi ndo najua kwamba alishawahi kunifukuza kwake.
Uliona na dingi tangu lini?
Muda kidogo yani tangu mwaka jana kwenye mwezi wa 4 hivi. Mwezi wa 5 ndo mwisho kuonana naye.
Hello?
Mamba.
Hello.
Kwema kwema mkubwa mzee baba.
Kwema kwema, niambie.
Dudu Baya.
Yela, vipi?
Poa poa, ndugu yako hapa Soudy Brown.
Ah, vipi?
Poa, wapi hiyo?
Niko home tu.
Eh?
Niko home tu nimechila kiasi.
Juzi kati hapa nimepita nani Coco Beach pale kwenda kupiga zangu miogo. Nikakutana na nani na Wille.
Eh.
Kumbe umemfungulia mradi wa nani Masuala ya kuuza miogo. Halo? Dudu Baya. Mamba. Dudu. Kapafona. Mambo ni hivi, mambo ni fire, mambo ni moto.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.